Ya nini?
Hebu ongeeni tuwasikilize jamani.
Labda kuhusu pambano la kesho.
Pambano la kesho, yeye yuko tayari kupigana na Kiduku. Angalau kumekuwa kuna utofauti, Kiduku ana kilo 76, yeye ana kilo 72. Na Kiduku tumesikia amesaini mkataba tofauti na yeye mkataba tofauti.
Mkataba tofauti unamaanisha nini?
Yaani kwenye swala la uzito kwa kweli mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu siyajui, lakini Tshibangu yuko tayari kupigana na Kiduku kwa lolote lile, ndo alivyosema.
Kwamba labda muulize yeye Tshibangu kwamba utofauti wa yeye na Kiduku kwenye uzito ni nini? Ni nini tofauti yao?
Alobi boye différent ya yo na Kiduku koleka poids eza nini? Oyebi eloko nini?
Aza na catégorie, aza na poids mosusu, ngai naza na poids mosusu. Soki bongo na boxe, il fallait abakiselanga mbongo mpo tobunda na ye. Fallait babakiselanga mbongo mpo tobunda na ye. Yebisa ye
Amesema hivi, yani
ndenge aleki nga na poids, il fallait babakiselanga mbongo.
kwa uzito wa Kiduku na uzito wa yeye ni tofauti. Mkataba wake alisaini kilo 72, lakini wamepima pale Kiduku ana uzito wa kilo 77. Hivyo basi itabidi Kiduku amuongeze pesa ili apigane na Kiduku.
Nani sasa anatakiwa aongeze pesa?
Kiduku ndo anatakiwa wao waongee na mapromota wake wamuongeze Tshibangu ili apigane naye.
Kwa hiyo hapo Tshibangu anataka pesa ya ziada.
Lazima wamuongeze kwa sababu mkataba wake ni wa kilo 72. Kiduku amemzidi uzito. Kwa hiyo inabidi waongeze ili apigane.
Na
Mpaka sasa mengine maongezi na kusemaje?
Kwa sasa ndio wako kwenye majadiliano. Kwa sasa ndio wako kwenye majadiliano wafike eti alobi boye ti ero decision na yo eza nini po bundana na Kiduku.
Décision na ngai eza babakiselanga mbongo nabunda na ye. Na ye awa mpo tobunda na ye, mpo nabunda te, naza mpo na kobunda, babakiselanga mbongo nabunda.
Yeye amekuja kupigana na Kiduku. Na hiyo mechi ya kupigana na Kiduku lazima ifanyike. Ila sheria inabidi uchukue mkondo wake. Wamuongeze pesa kutokana na uzito wa Kiduku. Yeye yuko tayari kupigana. Hana tatizo lolote. Amekuja kupigana, lazima apigane na Kiduku.
labda tofauti huo wa uzito uliokuwepo kati yake na yeye unampa advantage nani? Kwa nini anataka yeye apate hela ya ziada?
Sijakuelewa vizuri.
Inampa faida nani? Kwa nini yeye anataka apate hela ya ziada? Kwani uzito unampa faida?
Alobi boye yo bénéfice na yo nini? Pourquoi pas Kiduku aleki yo poids mais olingi babakisela yo mbongo. Problème eza nini? Nde makambo bazotuna.
Problème ya nini?
Kiduku aleki yo poids. Mais yo décide ki okobundana na Kiduku. Babakisela yo mbongo. Bénéfice eza nini?
Soki bakobakisa mbongo te, asalaka si effort akitisa poids, asala poids oyo nga naza mpo tobunda.
Amesema kama tatizo la uzito, basi Kiduku apunguze uzito, awe na mkataba wake ambao aliosaini, alafu amechoka sana.
Eleki mpe ebele.
Mnaweza mkamsamea. Anataka kupumzika.
Aya, swali la mwisho, samahani kwa ajili ya kujifunza na sisi pia, naomba muulize kwamba endapo Kiduku anakuwa na uzito mkubwa, kwamba inakuwa inampa urahisi Kiduku kushinda hili pambano au
Alobi boye pardon. Boye Kiduku aleki yo poids. Hein?
Wana nakokoka te, ekomi ebele.
Amesema amechoka kwa kweli, hawezi kuongea kwa sasa. Mtafute baadaye.
baadaye atakuwepo hapa?
Hata kesho mnaweza mkampata. Lolote linaweza likatokea. Amesema.